Maafisa wa polisi na wanajeshi wa KDF waliotumwa kwa minajili ya kudumisha usalama. Koome ametoa wito kwa wananchi wa eneo hilo kushirikiana na maafisa wa usalama kukabili majambazi waliosababisha maafa.
Siku moja baada ya Rais William Ruto kutoa amri kwa wasimamizi wa usalama katika taifa hili kukita kambi katika maeneo yenye utovu wa usalama katika ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa, shughuli kabambe za kijeshi na maafisa wa polisi zinaonekana kuchacha katika eneo hilo. Hii leo Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome pamoja na kamanda wa kitengo cha GSU nchini Douglas Kanja wakifunga safari ya kuelekea katika kaunti ya Turkana, eneo lililoshuhudia mashambulizi ya kijambazi yaliyosababisha vifo sio tu vya raia bali pia maafisa wa polisi. Koome akisisitiza kuwa utovu huo wa usalama hautaruhusiwa.
And this is criminality we cannot allow to continue in our country. We cannot allow the bandits, criminals to gain courage and start injuring, shooting, maiming our officers.
Huku swala la uhasama kati ya jamii zinazoishi hapa likisalia kuwa donda ndugu linalotunga usaha wa ugomvi kila mara, Koome ametoa wito kwa viongozi wa jamii kutoa hamasisho la umoja.
People of this region have no option. They must learn to coexist. This habit of one community attacking the other one will not be allowed to continue. We have the capacity and the will.
Operesheni hiyo inayoendelezwa na maafisa wa polisi kutoka vitengo vyote spesheli pamoja na wanajeshi wa KDF inalenga kuwasaka na kuwakabili majambazi. Maafisa wa usalama wakitarajiwa kushika doria vijijini na vichakani, na yeyote atakayepatikana na silaha atachukuliwa hatua kali. Operesheni hii inajiri baada ya serikali kutangaza kafyu kuanzia jua linapotua hadi linapochomoza. Yeyote atakayepatikana nje atakabiliwa kama jambazi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.